Ina maana unasikia kabisa unaitwa na ukitoka nje umuone mtu.
Ndiyo, tena sio mara moja wala mara mbili, na ndio maana nikaamua kukuita hapa ili unishauri.
Hilo ni tatizo, ila usijali, na namba mtu wangu mimi nitakupa uwasiliane naye, na uhakika yule mzee atakusaidia. Na kama nitakuwa na muda mdogo wangu nitakupeleka.
Nitashukuru sana dada yangu, maana yanazidi kunikabili.
Pole sana.
Asante.
Ola mzee baba.
Ah, fresh kama kawa.
Mambo vipi? Fresh kama kawaida.
Da, fresh mambo yanasemaje?
Naona fresh, naona unaendelea na kazi majukumu.
Si unajua tena.
Yeah.
Eh,
Poa.
ndio.
Poa sasa. Jedi, kwa nini siku ile nilikuambia kuhusiana na taarifa za kwamba mimi nimemuona nani Nguzo, yaani ulionekana kuto kuzitilia maanani.
Nasa. Silichukulia poa kwa sababu najua wewe Nasa huwezi kumuona mtu aliyekufa. Maana siku zote mtu akifa hawezi kurudi.
Nisikilize Nyedi. Sio macho yangu labda mimi yana makengeza. Nimemuona kwa macho yangu mawili. Kama nilivyokuambia tena, mwisho wa siku nikamuona nyoka. Ila sawa. Nikwambie tu kitu kimoja. Wahenga wanasema lisemwalo lipo.
Haya, kama unaliamini hilo, ngoja tuangalie hayo msemo wa wahenga. Kama lipo kweli tutaliona.
Poa.
Poa basi.
Endelea na kazi.
Poa, acha mimi niendelee na mishemishe zangu.
Wekujanga janga mpongote kuibalanga kunchelile. Eleza shida yako mama, eleza shida yako mama.
Mganga, mimi na shida. Huwa nasikia naitwa, lakini nikitoka nje sioni mtu. Hata hivyo nyumbani kwangu nilimuona nyoka mganga akiingia ndani kwangu, na ni pia nilipoenda kisimani nilisikia sauti zikiniita. Mganga, naogopa.
Binadamu wabaya sana. Binadamu wanahusuda sana. Nataka kujua. Taratibu taratibu, tulia tu, tulia tu.
Hivi mbona una furaha?
Hamna shangazi.
Sasa naona una furaha umepitiliza, yaani toka njia mzima nataka wewe na kutoka kule una furaha unatabasamu. Ah, kidogo yangu tugawane hiyo furaha.
Hamna tu, nimetoka huko ndo hivyo.
Kwa hiyo tembea tu unacheka nzima.
Hamna.
Bwana Nguzo.
Eh, Batili.
Habari sasa hivi?
Nguso.
Eh.
Vipi hali?
Safi kabisa.
Vipi, mbona hivi?
Bah, ni kweli. Huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kwangu mimi?
Eh.
Kwa heri au kwa shari? Manake sielewi.
Ah, kwa heri tu.
Haya, karibu.
Asante. Bwana, mguu kuja kwako nahitaji nikuagize ushenga.
Unahitaji uniagize unitume?
Nikuagize kwa sababu ukisema nikutume jini ndo anatuma.
Acha imani zako hizo bwana. Haya, twende. Ehe.
Nikuagize nyumbani kwake marehemu Mzee Ng'ambe.
Ndio.
So kuna mtoto pale?
Yule wa kike?
Eh, yule msichana.
Ehe.
Yule mimi ni mchumba wangu. Kwa hiyo nitaka upeleke barua, yani uwe kama mshenga. Kwa hiyo nikaona moja kwa moja hapa kijijini mtu wa kumwangalia mtu mwenye heshima zake. Ngoja niende kwa mzee.
Basi mimi niseme tu kitu kimoja, katika chaguo ulilolichagua kwangu mimi haujakosea kabisa, kwa sababu sio mara moja wala sio mara mbili.
kabisa
Mimi hilo zoezi nimeshawahi kulifanya na nina uzoefu nalo na nina uwezo wa kujielezea hata kama kutakuwa kuna tatizo hiyo sehemu. Kwa hiyo kwenye hilo mimi nikuondoe shaka, Niko tayari na nitalifanya.
Ndio.
Na kingine, kuna kitu nataka nikwambie tu.
Ndio.
Mara nyingi vijana huwa wanahisi kabisa kuoa wanapotea, lakini kuoa sio kupotea. Kuoa ni jambo zuri sana. Mwanamke aolewe na mwanaume aoe.
Ndio.
Kwa sababu hata dini imezungumza, imesema hivi, ukifikia umri wa kuoa uoe, na ukifikia umri wa kuolewa uolewe. Sasa wewe umefanya jambo zuri, jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu linampendezesha.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hilo mimi nikutoe shaka. Hivi nilikuwa nakwenda kwenye mihangaiko yangu tu ya kawaida. Sasa kwa kuwa umezungumza unataka kulifanya hilo jambo la kupeleka barua, sasa sijajua ni leo au kesho.
Hilo hata sasa hivi. Yaani hata sasa hivi unaweza kulifanya.
Ndio.
Mimi nataka hata sasa hivi. Mimi kwa upande wangu mimi.
Kweli wewe umefuata maandiko ya dini.
Kabisa.
Maana yake dini yetu sisi inatuhimiza katika vitu viwili vya umuhimu.
Ndio.
Cha kwanza, anayehitaji aoe, basi hilo swala lifanyike haraka.
Ndio.
Na atakaye kufa basi aende akazikwe haraka.
Nakufa tena?
Twende bwana.
Si ni kawaida.
Basi wewe hilo usiwe na tatizo.
Kwa sababu mimi kweli ni mtu ambaye niko haraka.
Kiukweli siku zote wanasema undugu uko wa aina mbili. Kuna undugu wa kuzaliwa na kuna undugu wa kuunganisha. Kwa hiyo sisi kama sisi tumekuja kuunganisha undugu hapa, nikiwa na maana hivi, hiyo barua ndiyo ambayo itakayotufanya sisi kuwa ndugu baada ya majibu. Kwa hiyo naomba usituangushe tena, usituangushe kabisa kabisa kabisa, kwa sababu jambo la heri huenda kwa heri. Ndoa, msiba, hivi vitu vinatakiwa vifanyike haraka. Mtu akishafariki azikwe haraka, na mtu akihitaji kuja kutaka kufanya swala la ndoa katika familia fulani, basi iende haraka. Kwa hiyo na sisi tunahitaji hili swala liende haraka. Kwa hiyo nikuombe tu, mimi sina mengi sana, maana hata wazee walikuwa wanasema siku zote Kuna neno la kindengereko lile wanalisema, mpendo ngayopa ayo pya kwa ruboko ayo pya minyo.